Mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli Isaac Joseph amezuru katika kata ya Selela kujionea athari zilizosababishwa na mafuriko katika eneo hilo ambayo yameharibu miundombinu ya barabara ya Migombani inayotumika kwa kiasi kikubwa na wakazi wa eneo hilo kusafirishia mazao yao. Wananchi hapa wanategemea zaidi kilimo cha mazao mbalimbali kama vile ndizi, mpunga pamoja na mboga mboga. Mwenyekiti wa halmashauri amesema wanafanya kila linalowezekana katika kuwafikia wananchi wote ambao wameathirika na mvua za mwaka huu, lakini pia amesisitiza halmashauri ya wilaya Monduli ipo tayari kuwaunga mkono wakazi wa Selela hasa katika ukarabati wa barabara hiyo ambayo ni kiunganishi kikubwa kwa wakulima wanaotoa mazao yao katika mashamba yao.
Na mimi ningesema tu kwanza tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mungu aendelee kumpa wepesi, kwa sababu matukio ya mafuriko yamekuwa maeneo mengi na hakuna mtu anajiandaa kwa mafuriko. Yaani hakuna fedha ambazo zimekaa au serikali imeweka kwamba mwakani tuna mafuriko, kwa hiyo tuna hela kwa ajili ya kupeleka kwenye mafuriko. Unaona maeneo mengi madaraja yanakatika, unaona maeneo mengi kama mnakumbuka Katishi mwaka huu, mnajua kama yaliyotokea. Unaona maeneo ya Pwani mambo yamejitokeza, maeneo ya Mtwambo mnaona tukio lilitokeza, maeneo ya Selela mnaona jinsi Nanja, unaona ni jinsi gani serikali imekuwa ikifanya kazi ambayo haiko budgeted. Kwa hiyo yani ni serikali sasa kuona inajipambanua vipi kuhakikisha kwamba inaendelea kurudisha maeneo ambayo kimsingi yametoweka au barabara hakuna au nini. Mimi nimeona juzi waziri wa ujenzi anapambana huko kwa ajili ya madaraja makubwa yameondoka. Na kimsingi Mheshimiwa Rais naye anahangaika. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambieni tu wananchi wa Selela, tuone jinsi gani tunaendelea kumwambia Mheshimiwa Rais aendelee kutembea kifua mbele na sisi tuendelee kumwombea Mungu aendelee kumpa uwezo na kuhakikisha kwamba haya matatizo madogo madogo ambayo tunakumbana nayo Mheshimiwa Rais anaendelea kusaidia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeona hapa na mmesikia mtaalamu wa TARURA alivyosema. Kwa mwaka huu ni kweli hatuna fedha kwenye TARURA na ndio wanahangaika sasa kutafuta fedha. Angalau bajeti ikipitishwa na bunge, bajeti ambayo kimsingi sisi kama halmashauri tumeshapitisha imeenda kwenye bunge na naamini itapita. Tutaangalia ni kazi gani ambazo zitafanyika kwenye barabara hii ya Selela. Lakini kwa haraka haraka tunahitaji kuwaokoa wananchi, kwa sababu baada ya muda hawa wananchi hawatakuwa na access tena ya kuja, hawatakuwa na access kutoka kwenye kijiji hapo kuja kwenye maeneo haya ya shamba, kwa sababu hapa maji yakiingiza, tukipata mvua mmoja hapa imeondoka. Sasa mimi nafikiri kama sisi kama halmashauri tuone nini tunaweza tukafanya hapa, tuone nini tunaweza tukafanya kuokoa situation hii, kwamba mtaalamu anasema tutajenga pale wall pale, tutajenga ukuta wa mawe wa kama mita 1 ambayo itakatisha pale ili itoe access ya kufikia ili eneo lijae, ili wananchi waendelee kupita wakati tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kutengeneza daraja hili. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ninafikiri sisi kama halmashauri tutatafuta fedha kiasi tulete hapa ili nyie mtafute mafundi wajenge ile pale, mjaze mawe, mpange, wananchi hao wawe na access ya kwenda shambani kuchukua mazao yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hapa nitaelekeza na niko na afisa mipango hapa. Tutaelekeza shilingi milioni 5 zije Selela kwenye kata, muone mnajipangaje, lakini mkitumia wataalamu wa halmashauri wenzetu wa TARURA waje waoneshe jinsi ya ambapo mtajenga yule ukuta pale na jinsi ya kupanga mawe. Mnaweza mkapanga mawe makubwa mazuri, haya maji yale yanayoanguka pale, yale maji yakiangukia kwenye mawe itakosa access ya kuendelea kuchimba, itakuwa inapiga juu ya makodi, halmashauri itapata ushuru na serikali itapata ushuru. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kifupi kwamba halmashauri tutaleta fedha hapa shilingi milioni 5 na muwatumie watu wa TARURA kuhakikisha wanajenga ile ukuta na wawaelekeze kitaalamu jinsi ya kujaza mawe hapa na kuwahi mapema kuona kuzuia mmomonyoko ambao unaonekana hapa ili wananchi wetu warudi. Mimi niwaombe, sisi tunafanya haya kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais, kusema kwamba Mheshimiwa Rais sasa hivi kwa kweli kwenye nchi hii ni rais wa pekee. Ni rais wa pekee. Mimi nataka niwaambieni wana wa Selela, Mama Samia amekuwa ni rais wa pekee. Ndio juzi nimeona kule amekwenda amepeleka chakula kwa wale wananchi. Amekwenda sijui hapa amepeleka madaraja. Amekwenda wapi sijui amefanya nini. Sasa hichi kidogo na sisi tufanye. Angalau atakapoleta fedha zile za barabara akuje na sisi tumeshafanya, tumeunga Juhudi yake mkono na kucheza mkono. Mimi niseme tu wote tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais angalau aendelee kuwa na moyo huu huu ya kuwatumikia Watanzania. Tuache kusikiliza maneno yanayozungumzwa kwa pembeni. Sisi tuendelee kumuunga rais mkono kwa sababu amekuwa rais wa mfano. Mimi sisemi kwa sababu nasema kwa sababu ni mwanasiasa, lakini amekuwa ni rais wa mfano, amekuwa ni rais ambaye anapigania wa Tanzania. Hawa wengine wanasema maporojoporojo yao wanataka kumkatisha tamaa, kuhakikisha wanamkatisha tamaa ili wapate cha kuzungumza 25. Sasa tusitoe hiyo nafasi kama wanamonduli. Sisi tuendelee kusema kazi nzuri anaifanya kwenye wilaya yetu na kwa anafanya kwenye nchi. Kwa hiyo mimi niwashukuru, hiyo hela itakuja, shirikiana na TARURA, tuweze kurekebisha wananchi.
Hata hivyo, Isaac Joseph amesisitiza baada ya kufika kwa fedha ambazo zitatolewa na halmashauri ya wilaya Monduli ni vyema kuwashirikisha wataalamu wa ujenzi kutoka wakala ya barabara za vijijini na mijini TARURA, ambapo ameongozana na wataalamu hao ili kujionea madhara ambayo yamesababishwa na mafuriko.
Lakini pia na mimi niungane na mwenyekiti pia kuwashukuru wananchi kwa namna ambayo mmejitoa. Kuna maeneo mengine ambayo wananchi hawajitoi kwa namna hii, na kama tunavyoona katika nchi yetu katika mwaka huu, sio hapa Selela peke yake, maeneo mengi yameathirika kutokana na mvua ambayo imenyesha juu ya wastani ambao ulikuwa unakusudiwa. Kwa hiyo kweli tumepita, tumeona, lakini pia tumeona jitihada kubwa sana. Lakini na mimi naungana na ninyi kwa sasa hivi sisi hakuna bajeti, ila kwa sababu bunge linaendelea, baada ya bunge kumaliza tutajua kitu ambacho tutakuwa tumeshapata, ambapo lazima tutakuwa kuna kitu cha kufanya kuanzia mwezi wa 7. Ila kwa sasa hivi kwa kuwa jinsi tunavyoangalia, maana nimeona pale ndio pabaya zaidi kwangu mimi. Pale hapa watu wakifika hapa wanaweza kuzunguka nyuma, japo barabara imeshakatika, lakini kwa hapa nyuma tunaweza tukapita. Lakini kwa pale ambayo mimi nilikuwa naangalia suluhisho la kudumu kwa pale, kwa sababu pameshachimbika chini, panatakiwa kwamba tujenge daraja. Sisi tutaita daraja, lakini kitaalamu tutakuwa na jina letu box culvert. Tujenge ili angalau maji tuyakusanye yapite chini, kwa sababu zile pale ambazo zimejengwa zimeshafeli, ila sasa hivi inapita tu kwa dharura, pamoja na kuendelea kupanga labda mawe ili angalau magari ipite. Lakini kwa pale tukitengeneza kitu ambacho ni kidogo, tutakuja kutumia nguvu kubwa wakati tayari tumeshatumia nguvu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri bajeti yetu ikishapita ili tutengeneze kitu cha kudumu kabisa pale. Alafu hapa kwa sababu tunaangalia pia, nilikuwa naangalia maji mengi yanaleta mawe. Na kule ile miaka ya nyuma hapa kulikuwa kuna mfereji kabisa. Ile kipindi wakati tunatengeneza hapa kulikuwa kuna mfereji. Kwa hiyo nikawa nafikiri kwamba labda, maana sasa hata tukijenga drift hapa litafukiwa na mawe. Na mimi wazo likawa limekuja kweli, ili tupate suluhisho la kudumu pia tujenge kama box culvert kama ya mita 2 kwa mita 4, ili hata kama, kwa sababu nimeona mawe ambayo yanakuja sio makubwa, yanaweza kupita kwa chini, alafu maji yakileta mawe kama yale pale yatapita kwa chini, alafu huku watu wanaendelea kupita.
Richard Paulo Laiza ni diwani wa kata ya Selela, anasema mazao mengi yanaharibika shambani kutokana na changamoto hiyo ya barabara.
Ilikuwa hapa ipitiki tena, tumejaza, tumejitolea, tumechanga fedha, tukajaza mawe huku angalau magari hata yavuke. Lakini baadaye tena ikaja hatari nyingine, korongo limeachwa, yani korongo limehama, maji yamehama, yameacha hapa, na yameenda pia kupasua ile sehemu nyingine ambayo umeona ilivyoharibika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelalamika sana juu ya hili, tumekupigia wewe ili angalau tuangalie namna gani tunaweza tukaisaidia wananchi hao, kwa sababu Selela kama Selela ina eneo kubwa la kilimo, nalo ni bonde hili. Sio ndizi, sio mpunga, sio mahindi, yanashindikana na mboga mboga yanashindikana kutolewa kwa sababu ya miundombinu ya barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kama ingewezekana ipatikane hata fedha kidogo kwa ajili ya dharura hii, ili wananchi hawa waweze kusaidika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tuangalie namna yoyote ile, tuangalie kama kuna uwezekano wa kupata fedha popote, kuangalia, kwa sababu hapa sasa hivi ndizi zinaozea shambani, nyanya zinaozea shambani, mpunga unaendelea kuharibika kwenye maji. So Wananchi wanashindwa na wamejituma sana kwa ajili ya kwenda shambani kwa ajili ya kupata mahitaji yao, lakini sasa wamekwama tena kwa ajili ya miundombinu ya barabara.
Ridhiwan Kombo, Monduli Online TV.